Hey, I hope you are doing well. Welcome to my channel. This is Wizagas. Katika video hii tunaenda kuangalia namna gani ya kukusanya kazi za kila siku pamoja na kuzipitia hizo changes mpya mpya ambazo huenda zina create doubt kwa watu. Kwa tabu ambayo itakayohusika ni ya Public Employee Performance Management Information System. Kwa tafungua hiyo tab, kisha nitakwenda kwenye monitoring, implementation and monitoring. Kwa nitaingia hapo, kisha nitafungua sehemu ya employee hiyo yeah. Na kisha fungua hapa, unatakiwa kuziona subtask zako zote ambazo ulikuwa umeziweka kwenye mpango kazi wako. Kwa baada hapo nitachagua subtask yote ambayo nitaifanyia utekelezaji. Kwa mfano nikisema nichague hii hapa. Kwa ukija hapa ukiangalia mwishoni kabisa huku utaona tuna button. Na of course ikiwa zero, ikiwa na asilimia haina shida. Kwa labda niseme hii hapa ambayo inahusu issue za nukuu, nataka nifanyie utekelezaji. Kwa nitakuja kwenye hii button yake huko mwisho. Kija kwenye hii button mwishoni hapa itafungua option mbili, ambayo option ya kwanza ni ku add progress details na pia option ya pili ni ku view implementation. Kwa tutaanza na option ya kwanza ambayo tuna add progress detail. Kwa utagusa hiyo ya kwanza. Nikishagusa itanifungulia fomu ambayo ina option tatu za kujaza. Sehemu ya kwanza utatakiwa uweke description, maelezo ya hiyo subtask yako iko katika hali gani, unaielezea, yani unaidescribe yenyewe iko vipi, umeikamilisha kwa kiasi gani. Kisha utaweka status, ipo katika progress, imekamilika au unataka kuishusha. Pia kuna mwisho kabisa utaweka percentage kama ipo kwenye progress, na pia kama imeisha utaweka 100%. Lakini unapoweka hizi percentage hairuhusiwi kurudia percentage ile ile ambayo ulikuwa umeishia mwanzoni. Kwa mfano hii ina asilimia 25, nikarudia tena asilimia 25 itanikatalia. Na pia nikiweka chini ya asilimia 25 pia itanikatalia. Kwa hiyo natakiwa niongeze kwa asilimia angalau moja au zaidi ya moja. Kwa hiyo nafanya utekelezaji kidogo, kwa baada ya siku kadhaa tena ya asilimia bado imeongezeka moja, kwa hiyo naongeza kile kitu. Kwa hiyo nakuwa nafanya hivyo kila siku. Kwa hiyo nitaanza na description hapa. Kwa hiyo nitaandika description kwa mfano hapo hivi, au hapa itakiwa nukuu ya. Kwa baada ya hapo nitakuja kwenye hii implementation status. Kuna status tatu sasa hivi ukilinganisha na mwanzo ilivyokuwa. Kwa sasa hivi kuna status ya kwanza ni completed, ambapo kama umekamilisha kazi, ambapo ukichagua completed utatakiwa pia uattach file. Kwa kuna sehemu ya kuattach file. Kwa unaweza kaenda kwenye nani ukaattach file. Kumbuka file inategemea na utaratibu ambao utatolewa, ila kwa sasa subtask nyingi hazitaki kuwa zimecomplete. Kama ni mwalimu, ina maana labda kinachotakiwa kiwe kimecomplete ni azimio, na hilo azimio unaweza ukaliskani na ukaliweka huku. Kama litakuwa na size kubwa, pia tuna video ambayo tunaonyesha namna gani ya kupunguza size ya faili na kuweza kuupload. Na kumbuka faili itakuwa na size ya KB 500, yani nusu GB, nusu MB. Kwa hiyo utakuja kwenye file picker, utapick, utaenda kwenye faili ambapo umehifadhi, utaichagua huko. Hivyo ni kwa task ambayo imekamilika. Kama haijakamilika, kama hujastart kabisa, pia unaweza kaweka hiyo not started. Lakini kama kwenye progress na ambao subtask nyingi sana sasa hivi kwa sababu ndio tupo katikati ya mwaka, nyingi zipo kwenye progress. Kwa hiyo nitaelezea progress. Pia nimeonyesha kama umekamilisha, kwa utaenda kwenye sehemu ya complete ambapo utakiwa ku attach file. Kwa hiyo mimi nitasema niko kwenye progress na kwa sasa hivi niko kwenye May. Kwa calculation inakuwa ni rahisi tu. Kwa mfano, labda nitakiwa niandae labda nukuu ziwe kwa kiasi fulani, ile jumla ya nukuu zote kwa mwaka na nukuu ambazo nimeshaziandaa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nitachukua ile ambazo nimeziandaa nitaziweka chini ya jumla yake, kisha nitazidisha mara 100. Nikifanya hivyo itaniletea asilimia ngapi ambazo tayari nimeshazitekeleza. Kwa mujibu wa calculation yangu inaniambia nimetekeleza kwa asilimia 53. Kwa nitaweka asilimia. Kumbuka usiweke namba ambayo ina decimal hapa. Kwa kama utapata katika decimal itabidi uikaribishe. Kwa kufanya hivyo utakliki save, hii sehemu ya button ya save hapa, utaklik kwa ajili ya kusave. Subiri save.
Okay. Kwa kisha save itakuletea message kwamba successful, success. Kwa nita click okay. Kwa mara ya kwanza ilikuwa ukifanya tu hiyo progress ya kwanza inabadilisha asilimia hapa, ila kwa sasa hivi haitaruhusu kubadilisha asilimia hapa mpaka mkuu, yani supervisor, a verify. Kwa hiyo asilimia za hapa zitaendelea kuwa zile zile mpaka supervisor atakapo verify. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza na ambayo bado haujaituma hiyo taarifa kwa mkuu, yani supervisor wako. Kwa nitakuja tena hapa kwenye button hii, nitaigusa tena, na sasa nitaenda kwenye option ya pili ambayo inaitwa view implementation. Kwa nitapafungua hapo. Kwenye hii view implementation utakuta ile nani comment yako uliyoweka ikiwa pamoja na zile asilimia ambazo umeshaziongeza na pia status ya hiyo subtask, kwa sababu kuna ya kwanza ambayo ilikuwa tayari kwa accepted na hii ya pili ambayo ipo kwenye status ya not submitted ambayo tumetoka kuitengeneza sasa hivi. Kwa hiyo nitakuja kwenye hii ya kwanza, ya pili ambayo ndio haswa tunatakiwa tuitume sasa kwa supervisor. Kwa hiyo nitagusa hiyo, kisha hapa kutakuwa kuna option pia unaweza ukadelete, unaweza ukaedit kama unaona umekosea. Kwa sababu kila kitu kiko sawa, nitaenda kwenye hii option ya ku submit. Kwa hiyo nitagusa hapo. Baada ya kuwa nimegusa hapo, nitabonyeza yes submit kama nina uhakika kila kitu kiko sawa, na nita cancel kama nimegusa kwa bahati mbaya. Kwa hiyo nitakuja hapa nitasema yes submit, nitasubiri itumwe. Now ikishakuwa imetumwa itakuletea message ya success, pia button ya okay. Kwa hiyo utabonyeza hapo kwenye button okay. Now utaona pia hii status yako imebadilika, imekuwa submitted. Kwa kufikia hapa tayari umeshaituma kwa kiongozi wako, ila bado hajaipitisha. Na ndio maana ukirudi hapa, sema turudi nyuma hapa kidogo, bado utaiona hiyo subtask iko na asilimia zake 25 na umeshaipandisha mpaka 53. Kwa inabidi uione 53. Kwa utasubiri mkuu wako a verify. Kumbuka hii utekelezaji unaendelea kwenye mfumo na pia physical unatakiwa uwe unafanyika. Kwa mfano hichi ulichokitekeleza supervisor wako anatakiwa awe na taarifa nacho, ili akiingia kule anajua fulani alishakamilisha hiki na mimi nachotakiwa nikifanyaje ni kupitisha tu. Kwa nitaenda kuelezea kwa mkuu kidogo namna gani anaweza ka verify kwa sasa, kisha tutarudi huku tutaangalia status yake ili tukamilishe video. Kwa nita pause kidogo kwa ajili ya kuingia kwenye account ya supervisor. Na sasa tuangalie kwa upande wa supervisor. Supervisor anatakiwa kupitisha sasa zile kazi za watu ambao anawasimamia kwa ambazo uwasilishaji kwake umefanyika, yani physically ameziona hizo kazi. Kwa na yeye tutakuja kwenye hii tab ya hapa ya PEPMIS, tutaifungua, kisha nitakwenda kwenye implementation and monitoring. Nitaingia kwenye option ya pili ambayo inasema department slash unit slash work station. Kwa nitafungua hapo. Now ikishafunguka tu, kishusha kwa chini kidogo. Nitashusha kidogo kama hivyo, nitakuta subtask ambayo imeshafanywa utekelezaji ikiwa na asilimia zile za mwanzo na sio asilimia alizo submit sasa hivi. Kwa nitaifungua kwa kutumia hii button hapa. Kwa kama zitakuwa zimetumwa kazi zaidi ya moja, zote utaziona kwenye hii listi hapa, ikiwa na jina la mtumishi, subtask aliyo submit, aliyofanyia utekelezaji, na pia utaona zile percentage zake za mwanzo na sio za mwisho. Kwa hiyo utakuja kwenye hii button ya mwisho hapa, zitafunguka option mbili, ambapo option ya kwanza hapa ni ku view implementation, uone comment yake ameandika vipi, na ya pili hapa ndiyo ya kuifanyia utekelezaji. Kwa hiyo nitakuja kwenye view implementation.
Kwa hiyo utaziona zile subtasks zake pamoja na ile comment yake, lakini kwa hapa huwezi kufanya chochote. Kwa hiyo utaona tu comment amekwambia nini, kwa hiyo utaona ile description. Kama umeridhika nayo utakata kwa kutumia button nyekundu hapa, kwa nitaifunga hii. Kisha nitakuja kwenye option ya pili ambayo imesema add hii nini approve progress. Kwa hiyo nitagusa kwenye hii sehemu ya pili hapa ya approve progress. Kumbuka huku kwenye view implementation hauwezi uka approve, ingawa pia kuna hizo option. Yaani ukiangalia hapa, nikirudi kwenye view implementation kwenye hizi button zake hapa, na ukigusa hizi button utaona hizi zote zipo option mbili za verify pamoja na rollback, ila nikijaribu kwa mfano nataka ni verify itanigomea. Kwa hiyo nikisema yes accept haitaweza kukubali, itasema failed to complete this request. Kwa haitaweza kufanya kwa sababu hapa ni sehemu kwa ajili ya kuview tu. Kisha nita cancel tena, nitakuja sasa kwenye hii option ya pili ambayo kuna approve progress. Kwa hiyo nitagusa hiyo sehemu ya approve progress ambayo ni option ya pili. Na hapa nitaiona sasa hiyo subtask ambayo imefanyiwa nini utekelezaji. Kwa pamoja hii comment yake yenyewe tu, yani iliyofanywa utekelezaji peke yake, ambayo inahitaji respond kutoka kwa nani? Kwa supervisor, bila kuona ile nyingine ambayo ilifanyika mwanzoni. Kwa hapa nitakuja tena kwenye hizi button, nitagusa hapo, kisha nitaenda kwenye option ya kuverify kama nimeridhika na alichokituma na nimekiona. Kama sijaridhika nacho, nitakuja kwenye sehemu ya rollback, labda comment kaandika vibaya au kafanyaje, nitairudisha kwake na yeye ataona kule, ataifanyia marekebisho. Kwa hii nataka ni verify, kwa nitaibonyeza verify, nitaenda kwenye yes accept. Na kwa kufanya hivyo itaniletea message ya success na button kupiga okay. Kisha baada ya hapo tayari nakuwa nimekamilisha. Na nikisema ni refresh page sasa, nikirefresh page ikinirudisha hapa, sitaweza kuiona tena ile subtask ambayo nimeshaifanyia nini, nimeiverify. Ikishamalizika kwangu inaondoka. Kwa sasa hivi nitarudi sasa kwa yule mtu ambaye anasimamiwa ili kuangalia status na asilimia zake zilivyobadilika. Kwa hiyo nitatoka kwenye account hii. Now nipo kwenye account ya mtu ambaye anasimamiwa, na tukiangalia ile subtask yake utaiona sasa hivi ina asilimia 53 na ile yellow color imeshaondoka. Maana yellow color inakupa tahadhari, na ikitokea sasa subtask yake inaonekana na nyekundu inamaanisha sasa yuko kwenye hatari, yani muda unaenda kukuacha. Kwa hiyo inategemea na muda ambao umesetiwa, na muda ukikuacha hautaweza kuifanyia utekelezaji hiyo subtask. Kwa hiyo ukiona rangi ya njano ina maana umekaa muda mrefu bila kuisubmit kufanya chochote. Kwa hiyo unatakiwa usubmit kila kitu kwa wakati kadri unavyozidi kufanya kazi zako kila siku. Kwa sasa ukiangalia hapa badala ya kuonyesha asilimia 25 sasa inaonyesha asilimia 53. Kwa nikija kwenye hii button nikaenda kwenye view implementation, kienda kwenye view implementation, okay, status itakuwa ni accepted. Kama haijakubaliwa kule na supervisor, hapa itakuwa inaonyesha rangi nyekundu na pia itakupa option ya kuedit kwenye hii button. Ukifungua hapa inakuwa na option ya kuedit, unaweza kuirekebisha. Kwa hivyo ndo namna ambavyo unaweza ukakusanya na pia wakuu wakaverify kazi za watu wanaosimamia za kila siku kwa mujibu wa muonekano mpya. Kwa hayo ndo nilopanga kuyarudia kwenye video hii. Naomba uchukue muda wako kushare video hii na wengine, na pia like na subscribe kwenye channel hii ili kuweza kupata video zingine ambazo zina related na ESS. Na of course soon tunaenda kufanya issue ya likizo ya mwaka. So Support me by subscribe kwenye channel yangu. Asante and see you in the next video.